Baraza la Madiwani Halmashauri ya Wilaya Geita limesema makadirio ya gharama za ujenzi kwenye miradi ya elimu iliyotolewa na fedha za UVIKO-19 zipatazo shilingi bilioni 6 ni nyingi, hivyo wanahitaji kujua makadirio ya gharama ya ujenzi wa vyumba vya madarasa. Wakizungumza katika kikao cha baraza la madiwani hao, wamesema kuwa ujenzi wa vyumba 347 vya madarasa ndani ya wilaya hiyo unaenda kumaliza changamoto ya ukosefu wa vyumba vya madarasa, huku mkurugenzi wa halmashauri hiyo John Wanga akiahidi atatoa makisio ya gharama zote za ujenzi.
Baadhi ya mahitaji inaonekana yana bei ya juu sana kwa utekelezaji wa BOQ. Ni kitu gani, Mheshimiwa Mwenyekiti, kinachofanya BOQ iwe siri hasa inayotekelezwa na halmashauri?
Fedha hizi ziko kwenye shule zetu. Ili mwalimu aandae malipo, lazima ajue analipa nini. Kwa hiyo hii wala haina shida.
Wapelekee na mapema iwezekanavyo kwa ajili ya rejea zao, pale ambapo wataweza kupunguza watusaidie tupunguze, pale ambapo watasema tufanyeje watatusaidia sana.